Nandy ndio kitu ambacho kinazidi kumfanya Nandy azidi kuwa wa tofauti, lakini pia kitu hiki kinamfanya Nandy azidi kung'ara zaidi. Of course juzi nimewaambia jinsi ambavyo Nandy amekuwa akiwakimbiza sana watoto wa kike katika hii game ya music. Sasa kuna hiki kitu kipi ambacho Nandy amekifanya, lakini pia nimeona Zuchu amekifanya pia, ni kitu ambacho kina mvuto kiukweli na kinakuza vipaji vya watu wengine. Yaani hapa inakuwa hakuna roho mbaya. Kuna huyu kijana ambaye yeye mara nyingi waga anakata mauno kinoma noma kule TikTok, Na waga anacheza katika nyimbo za watu tofauti tofauti. Sasa Zuchu, nadhani ni Zuchu ndo alianza kudansi na yeye huyu kijana, lakini sasa Nandy amekuja kuifanya kwa ukubwa zaidi hii idea ya huyu kijana kukata mauno. Hivi mnamjua jamani? Hebu ngoja kwanza niwaoneshe. Huyu dogo bana ameanzia TikTok, ametrendi sana na hizi video zake za namna hii, mwenyewe anakata mauno kama hivyo, alafu inakuwa ni video ya kufurahisha ama ya kuchekesha kutokana na kwamba hizi outfit ambazo amekuwa akizivaa ni kama ziko oversize hivi, so ni vitu ambavyo vinakuwa mtu anatamani tu kuendelea kuangalia zaidi na zaidi na zaidi. So ameshakutana na wasanii wengi sana kutokana na hii idea yake ambayo amekuja nayo hapa mjini, lakini sasa angalia Nandy kitu ambacho amekuja kukifanya. Sasa Nandy bwana amemchukua dansa huyu hapa kutokea kwa Zuchu, dansa mwenye nywele za pinki, waga anadansi kwa Zuchu na Wasafi na kwa Diamond, lakini tunaona amemchukua huyo kwa sababu pia amefanya challenge kadhaa za nyimbo zake, lakini pia akamchukua sasa mwenye brandi yake ya hizo nguo pamoja na yeye mwenyewe, halafu akatengeneza video akiwa ndani ya hizi nguo, kitu ambacho kimewavutia watu wengi sana. Ukiangalia hii video kwenye Instagram ya Nandy mpaka sasa hivi na watazamaji likes 42,000, and I hope imekuwa na watazamaji wengi zaidi, naamini hivyo. Nataka nione idadi ya watazamaji. Imetazamwa na watu 400,000 kwenye Instagram ya Nandy, na ukiangalia wastani wa video zake nyingine ni 40,000, 20, 10 na ngapi, lakini video hii imekuwa ni video ambayo imetazamwa zaidi, na hii yote ni kutokana na kwamba ubunifu uliofanyika hapa ni ubunifu ambao mzuri kweli kweli. Sijui mnanielewa. Kwa hii ni ngoma mpya ya Nandy ambayo ameamua kuipromote kwa design hiyo. So kiukweli naweza nikasema kwamba Nandy katika swala zima la kupromote nyimbo zake siku hizi anaanza kujitahidi na okay, sasa tukiachana na hiyo, binafsi nadhani huyu kijana naye muda wake tu wa kung'ara ulikuwa umeshafika, kwa sababu imagine unapokea simu kutoka kwa Zuchu anakuambia, oya, nimependa video yako ambayo una dance, naomba uje nyumbani kwetu ama Usafini ili tuweze kufanya challenge kwa pamoja. Oya, alafu hujawahi kukutana na wasanii. Mbona siku hiyo patachimbika ise.
बोलो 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 कुछ नहीं बोलो तुमसे प्यार बोलो।
So huyu dogo bana, ukiachilia mbali masuala hayo ya kwenda kucheza kwa Nandy na nini, lakini pia kwa Zuchu ndiko alikoanzia. Of course mimi nadhani pia hata Nandy alimpa thamani baada ya kuanza kuja kudansi kwa Zuchu. Lakini pia ukiachilia mbali hayo mambo ya kudansi kwa kukata mauno, dogo pia yuko vizuri jamani, anadansi kawaida kama hivi, anavaa nguo za kawaida pia, kwa sababu hata mimi mwanzo nilipokuwa naona anavaa mabwanga, yani nikawa najua ni lugha lugha fulani asojielewa, kumbe ni dogo tu mwenye anajielewa, anaishi maisha yake town hapa, hamna kitu utamwambia. So sasa hivi nyota yake imeng'ara jamani, kama mnavyoona mastaa wanamchukua, wanafanya naye challenges, na of course anafanya vizuri pia, lakini pia mabwanga yake ndio brand yake. Of course akivaa hivi ni rahisi sana kumgundua, lakini akishaondoa hayo mavazi kiukweli kabisa hata mimi nashindwa kumtambua kwa urahisi. Imagine ndio huyu, alafu unakuja kukutana naye akiwa kwenye mavazi kama haya, inakuwa sio easy sana kumtambua, au sio? So hii ndio nguvu ya brand ambayo anayo. Sasa huu ubunifu ambao Nandy ameufanya, lakini pia Zuchu ameufanya, umeleta chachu fulani hivi, umeleta mvuto sana kabisa katika hizi video zao ama promotion zao za kupromote hizi music zao.
Mzima hata ukiwa mkoani wapi wapi wapi, wote tunakutana kitambaa cheupe, hatuna maneno mengi. Eh bana, Boss Monday.
Okay, sasa Habari ndo hiyo jamani. Hizi endorsement na deals ambazo Nandy amekuwa akiendelea kuzipata zinatokana na jinsi ambavyo anaendelea kuwa mbunifu. Unajua unapokuwa mbunifu unatengeneza vitu vipya, utatrend, utaenda mbali, unajua utafuatiliwa na mwisho siku unaongeza numbers hata kwenye mitandao yako ya kijamii na inakuwa ni rahisi mtu kukuamini na kukupatia tangazo uweze kumtangazia biashara yake. Kwa mfano hapa Nandy aliweza kupatiwa tangazo la baa ya Kitambaa Cheupe ambayo inapatikana Sinza pamoja na Tabata, na hiyo yote ni kwa sababu ya ukubwa ambao yuko nao Nandy sasa hivi. And kama ambavyo mnafahamu kwamba siku hizi ili uwe mkubwa lazima uwe na power kwenye mitandao ya kijamii. Sasa Nandy kuanzia kwenye mitandao ya kijamii mpaka ukija katika swala zima la mainstreams na kazi zake nyingine zote ambazo amekuwa akizifanya, of course Nandy anafanya vizuri sana jamani, uongo tuweke pembeni na uongo ni dhambi. Japokuwa figisu zimekuwa ni nyingi sana kwa upande wake, watu wanamfanyia fitna na nini, lakini akiwa kama mtoto wa kike ambaye bado pia ni mdogo, mwenye familia, ni mama, ni mke, ni meneja pia, lakini anaendelea kujikaza, anakaza msuli sana. So mimi nafikiri Nandy anafaa sana kuwa mfano kuigwa kwa mastaa wengine, na kikubwa ambacho mimi nakipenda kwa Nandy ni kwamba huyu dada bwana anajiheshimu. Yaani ukiachilia mbali yeye kuweza kuwa na nidhamu na kila kitu, lakini anajiheshimu sana. Yaani huwezi kukuta amevaa vitu vya hovyo hovyo. Hii sio tu kwa sababu ameolewa. Tangu zamani Nandy alikuwaga hana haya mambo ya kuvaa vitu visivyoeleweka na kuacha mwili wake ovyo na nini. Sasa sijajua masta wengine wanakuwa, I mean wasanii wengine, kwa sababu wengine bado sio masta, ni wasanii tu, lakini kuna mavazi ama outfit ambazo wanazivaa ukiwaona, yani unaweza, kwa mfano video yake inachezwa kwenye television, umekaa na mtu unayemheshimu, lazima unyanyuke na kuondoka. Lakini kwa upande wa Nandy kiukweli anajitahidi sana sana katika maadili, anajitahidi pia katika kazi zake, na I hope mambo yake yanaenda vizuri, japokuwa sio kila mtu mambo yake yanaenda vizuri kwa 100%, lakini kwa Nandy naona kwa asilimia kubwa anaenda vizuri, na ndio maana anapata hata muda wa kuslay, wa kunenepa, wa kung'ara. Unajua ukiwa na ma stress huwezi kunenepa. So hiki kitu ambacho amekifanya Nandy na Zuchu, nadhani ifike wakati pia mastaa wengine wajaribu kujiongeza pia. Kuna vipaji vingi sana mtaani ambavyo pengine vikipatiwa fursa vinaweza vikatengeneza kitu kizuri sana, kuanzia kwenye kazi yako we mwenyewe, lakini pia hata katika wao wenyewe unakuwa unamuinua mtu kwa namna moja ama nyingine pasina wewe mwenyewe kuelewa. So huyu dogo bana ameweza kupatiwa airtime na ameongeza followers of course, mpaka sasa hivi ana followers 100,000 kwa sababu Zuchu akikupost anakutag, Nandy amekupost anakutag. Sasa kwa nini followers wasiongezeke? Alafu ni kakatoto kadogo, hao ndio watoto 2005 hao. Okay, so mambo ndo kama hivyo yalivyo jamani. Kwa hiyo pongezi sana kwa Nandy, lakini pia pongezi kwa Zuchu kwa huu ubunifu ambao wameufanya na wanaendelea kufanya, na pia ukiachilia mbali tu kuwa ni ubunifu na kupromote kazi zao, lakini pia wamekuwa wakiinua vipaji vya watu wengine, pengine ni kwa kujua ama kwa kutokujua, lakini pia wamekuwa wakiwapatia fursa na wanawapa numbers watu wengine ambao wana vipaji vyao. Kwa hiyo guys, habari ndio hiyo. So make sure unaendelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment ili uweze kwenda sawa na sisi, kwa sababu ukibonyeza hiyo alama ya kengele hapo itakuwa ni issue nyepesi sana kwako kuweza kupatiwa notification pindi tu ambapo tutakuwa tunakuletea hapa habari mpya. So usiache kufanya hivyo, na tukutane tena next time. Bye bye.